Lazima ukutane na changamoto kama mshirika. Ukipanda ukawa shemasi, lazima ukutane na changamoto za kishemasi. Ukipanda ukawa mwenyekiti wa idara, lazima ukutane na changamoto za kiidara. Ukiwa mwimbaji, lazima ukutane na changamoto za uimbaji. Ukiwa mzee wa kanisa, lazima ukutane na changamoto za wazee wa kanisa. Ukiwa mchungaji, changamoto zinapanda sawa na kiwango chako. Ukienda kuwa askofu, lazima changamoto zipande juu.
Hujaelewa vizuri, hujaelewa. Unaweza kuwa unachanganyikiwa wakati mwingine unalizwa na mambo madogo, mambo ya kitoto tu. Hayo ni mambo ya kitoto, unalizwa na mambo madogo sana.
Kumbe hayo yanakufanya ukomae. Na wakati mwingine,
Haleluya! Unajua Mungu ni mzuri sana, Mungu yuko vizuri sana. Wakati mwingine anatujua. Ninaposoma Biblia inaniambia kwamba Paulo akaingia katika ulimwengu wa roho, akasema mtu mmoja alienda kaomba sana, akapelekwa katika ulimwengu wa roho. Baada ya pale akapewa majibu, akaambiwa neema yangu inakutosha.
Paulo aliomba akiwa na shida.
Anaambiwa neema yangu inakutosha. Bwana anatenda kazi na wadhaifu. Yaani hilo jambo ni jambo kubwa sana.
Kwa nini Mungu anamwambia neema yangu inakutosha? Taabu yake Paulo, historia inatuambia
Akiwa Athene,
Paulo akakutana na wasomi
wa chuo kikuu wa Giriki, kwenye ukumbi wa Areopago,
akaanza kuhojiana nao. Alipohojiana nao, Bwana akampaka mafuta na uelewa wa hali ya juu, akawashinda wote, wakageuka wakampa Yesu maisha. Sasa kama mwanadamu,
akatembea kwa kifua mbele. Historia ya ugonjwa wa Paulo, akiwa hapo ndipo akapatwa na mwiba. Biblia inasema mwiba. Mwiba gani? Biblia imenyamaza kimya, wasomi wanapapasa.
lakini historia inasema hapo ndipo alipokutana na mwiba.
Kumbe ikawa ni spidi gavana yake. Kila wakati anapofurahi na kusikia vizuri, kakiburi ka kibinadamu kanapoanza kupanda, oh, ule mwiba unamchoma. Paulo badala ya kujisifu anaanza kushughulikia shida yake. Mungu ni mzuri sana. Wakati mwingine anatuona tunakuwa watu tu wa kawaida, tumezoea, tumechoka, wakati mwingine tuna raha, yaani mpaka ni ajabu. Kuna wengine ambao hongereni sana, tangu wanazaliwa hawajawahi kusikia kitu kinaitwa njaa. Yaani hapo kwenye friji kuna mikate, kuna nini, kila kitu kiko vizuri. Yaani kwa habari ya njaa, hiyo sio jaribu lako. Hongera sana. Lakini Mungu ni wa ajabu. Inawezekana ameacha neema yake tu kidogo, akaruhusu mlango ili upigwe na ugonjwa huo. Unaenda hospital hata uponi. Kumbe Mungu
Anataka ujue kwamba yeye yupo, maana kama ukila na kunywa ukashiba, mwisho utasema Mungu ni nani? Kwa hiyo anaruhusu changamoto ili kakupeleke kwenye viwango vingine, kwenye mahusiano yako na Mungu. Sasa badala ya kuelewa,
unaanza kulia. Si uelewe? Mbona hata hilo hujalielewa? Hongera sana wewe, chakula sio shida kwako.
ila magonjwa ni shida. Kuna mwingine shida yake ni chakula, ila magonjwa hana. Hiyo chakula nimpeleke kwa Bwana. Bwana nipe nguvu, naomba unisaidie. Haleluya! Kumbe ndio wakati anajiunganisha kwa Bwana.
Lazima ujue. Paulo anasema sasa
Nitajivunia udhaifu wangu,
maana hilo sio ombi langu tena, sililii tena kwamba Mungu niponye. Nimegundua kumbe umetuma mwiba
ili uniadibishe, uniadibishe. Muulize jirani yako kwamba hayo unayopitia hivi hujajua kama yanakuadibisha. Hata kama hutaki yanakuja tu. Wakati mwingine tumekuwa wavivu, wavivu tu wa kawaida, wavivu wa kawaida. Wakati mwingine hata asubuhi mtu mwingine mwambie omba nani, hata ile usiku anasema nimekuwa bize mchana mzima, basi anajitupa kama gogo tu hapo kitandani. Kwa hiyo Mungu anaruhusu vitu kadha wa kadha katika maisha yetu ili vitusaidie.
Kwa nini matunda
hakuna?
Na hiyo ni kama mbolea, unaachiliwa mwaka mzima, unaachiliwa miaka miwili mitatu, mwisho Mungu anaona huna faida yoyote. Mafundisho yanapita
kama mbolea,
mafundisho yanapita ili yakupe maarifa, lakini bado huelewi, bado unachanganyikiwa. Bahati mbaya mpaka unakusana na
wanaofundisha pia. Wanatulazimisha, wanatuambia ambia maneno na nini, unataka usiambiwe? Wewe ni mtu, wewe ni mtu, kubali uambiwe. Usipoambiwa mambo ya Mungu, habari njema, utaambiwa habari za giza, habari za shetani, utaambiwa tu. Sasa ni wewe kuchagua, na ndio maana unaweza ukashangaa kuna wengine siku zote. Ndio maana tunawaambia mashemasi, muwe makini, mulinde. Na ninyi akina mama, acheni kuwe mnaweka mikoba alafu na hela humo na simu humo. Kwa nini tunafanya hivi? Kuna wengine walishapukutika, dhamiri zilishakufa. Ukimwangalia hata uso wake uko vibaya. Yeye macho yake ni kuangalia vya watu.
Ukikaa vibaya anavipitia. Ukimwangalia macho yake, yani yana dalili ya uzinzi uzinzi tu. Ukimwangalia amepukutika, amekwisha, amekufa, ameharibikiwa, yuko vibaya. Ukimwangalia na inama inama kama ana aibu, kumbe Bwana iko roho chafu. Nasema utakatwa.
Yesu asifiwe. Roho ya uzinzi uzinzi na kuwepo mpaka usoni. Sisi tunaojua tunajua design hii siyo ya kawaida. Nikwambie tu mapema, usije ukajiingiza ingiza ovyo. Huwa tunaelewa roho za aina hiyo, tunaelewa kabisa. Macho pa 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 pa, tunaona sana.
Macho juu juu.
Vipi? Umeamua kuokoka kweli au unatembelea kanisani? Nakuuliza, unatembelea kanisani au umeokoka? Mbona Macho juu juu namna hiyo, utakatwa. Na ni ajabu sana, mtu mmoja anaitwa Samsoni. Samsoni wa Biblia alijichanganya. Alipojichanganya alikuwa kituko. Na usiponielewa mchana wa leo, si muda mrefu utakuwa kituko. Iko hivi,
Samsoni mwisho wa safari yake alitobolewa macho bila huruma, akatobolewa macho. Baadaye akawa kituko, anapelekwa kwenye uwanja wa michezo. Kwenye uwanja wa michezo walikuwepo watu wanne.
Mmoja yuko mbele yake, mwingine yuko nyuma, mwingine kulia, mwingine kushoto. Hao watu wana mikuki. Ngoma inapigwa, anaambiwa Samsoni cheza.
Watu wamekusanyika waone mchezo wa Samsoni, akawa ni kituko.
Sasa wakimsukuma cheza, huyu wa mkuki wa huku kulia anamgonga kidogo, akienda huku anajigonga,
Akienda huko anajigonga. Sasa ni kituko, anachezeshwa na mikuki, maana ni kituko, hana macho. Shetani akikukamata atakupeleka mitaani, utakuwa kituko. Na hivi umeanza kunywa pombe chini chini, nakwambia ukienda huko
nje wote watakushangaa, wote. Afadhali ungeziacha hizo pombe mapema. Alafu inashangaza, sijui unajificha nini. Mwanaume mzima na akili zako timamu, si afadhali kama ukiamua kunywa uende unywe tu? Shida iko wapi? Unafikiri nani anapata hasara?
Nakwambia utakuwa kituko, utauza mali zako zote
zote. Afadhali ungegeuka leo. Geuka leo ili Bwana akija yaone matunda. Nasema geuka leo ili Bwana anapokutembelea yaone matunda. Uzinzi unaoufanya wala haukusaidii. Haukusaidii. Nasema haukusaidii huo uzinzi unaofanya. Ni kama unachanganyikiwa, na Biblia ilishasema afanyaye uzinzi hana akili kabisa. Na ni ajabu sana wapendwa, niseme sijui kwa nini yanakuja mengi, lakini upokee, ni ujumbe wako, ni mkate wako mchana wa leo. Hata kama haumezeki vizuri,
lakini lazima tu umeze katika jina la Yesu. Kama hutaki utapata hasara
kwa maisha yako.
Ni hatari mno kama mtu
ameokoka halafu anaenda kwenye uzinzi.
Ni hatari.
Ya tatu,
umeokoka
halafu unarudia matapishi. Ni kweli akili zimepotea.
Huwezi kurudia matapishi. Na Biblia inasema afanyaye zinaa hana akili.
Sasa mtu hana akili ni vigumu kuokoka. Mnalielewa vizuri? Mtu hana akili ni vigumu kuokoka. Wewe ukitaka kuelewa neno hubiri wenda wazimu pale, hakuna atakayeokoka.
Yaani umeokoka halafu unakaa tumacho chuchuu, wewe unaangalia angalia watu kwa sura ya uzinzi. Pole, kata hiyo roho mapema, na lazima uje kwa Bwana
ili akusaidie. Usipofanya hivi unakufa mapema tu. Sitaki nikulembelembe, Na kulembalemba ili nisaidie nini?
Roho ya uzinzi inapomkamata mtu, wapendwa, sio bahati mbaya, inamtafuna ndani kwa ndani Anakwisha, tuko naye, hasemi, lakini kiroho amekufa tayari.
Pole pole.
Halafu baada ya pale,
Yeye ni kama feni sasa. Unaona feni zinazunguka hizo, ndio hiyo anazunguka, akiona kabinti ndio hivyo tena, macho juu, ndio hivyo, kama Mungu wa degedege, ndio hivyo, yani hatulii, macho juu, akakabinti nako ndio hivyo tena, macho juu, Bwana sifiwe, zisizoeleweka, kumbe ni mikwala tu.
Baada ya hapo, hiyo roho ilishamaliza moyo wote wote. Mtu ananyanyuka mwenyewe, anaingia kwenye hatari, anaiona, maana yake hana akili. Unaweza ukashangaa mwanaume mzima ananyanyuka anaenda kwa mwanamke, anajua na mume wake yupo, akikutana na shoka ni halali yake. Hii inatangaza hana akili. Kwa nini ananyanyuka anaenda na anajua kuna hatari?
Akili hana. Ni hatari, ni hatari. Acha mtindo huu, acha mchezo huu, acha mchezo huu. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera sana kwa kuokoka, hongera sana kwa wokovu.
Mwambie endelea, kandamiza, usirudi nyuma, songa mbele, maana huko nje kuna wachawi, huko nje kuna hatari, huko nje kuna hatari wapendwa, kuna hatari. Nenda ufe, usije ukasema hujaambiwa. Tunakwambia mapema, mchana kweupe. Kama una roho hiyo, kata mapema, ipige katika jina la Yesu. Mchana wa leo, tubu, tubu mchana wa leo.
Mwambie Bwana akusamehe. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera sana kwa wokovu. Mwambie usirudi nyuma. Mwambie sasa tusimame.